Mnaenda kuchana kweli. Niambie. Poa.
Mnaenda Mbeya, lipi ambalo mnawaahidi wananchi yenyewe?
Hakuna hali, leo nenda kupambana.
Mnadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani, Ibrahim Bacca?
Mchezo wa mpira wa miguu.
Tutaraji mechi ya aina gani sasa Bacca?
Maandalizi yenu Ibra.
Eh?
Maandalizi.
Maandalizi hapo vizuri, ndio maana tunaenda Mbeya.
Alama tatu.
Eh? Kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Wananchi mnawaambia nini?
Wananchi wajitokeze wa Mbeya, wa mikoa tofauti tofauti, fresh tu. Haina noma.
Bacca, lakini pia kushinda mchezo wenu
Sio nini?
Mchezo wenu wa ligi ya mabingwa.
Ah, sasa hivi ligi hii ligi. Twendeni kwenye ligi.
Inaweza kama imechagiza pia
Imechagiza nini? Ha?
Kupata ushindi mchezo wa kesho kutwa.
Ah, sisi kila mechi kwa uwezo wa Mungu.
Pengine baada ya kutengeneza
Confidence ipo tangu tunasajiliwa.
Ibra, Ihefu ni wapinzani wa aina gani? Waliwasumbua msimu uliopita.
Hamna, sisi tushasahau vitu vilivyopita. Sisi huu msimu mpya, maandalizi yako mapya, wachezaji ni wapya, tumechanganyika na sisi wa kongwe, si wa kongwe sasa hivi, si unaelewa?
Wewe ni mkongwe.
Mimi mkongwe sasa hivi sasa. Na miaka 3 juu Yanga sasa hivi.
Ah, ni mkongwe.
Oh, sipo serious. Sipo serious.
Hapa lakini pia pamoja na Crispin Ngushi wakiwa ni Maxim pia Nzengeli.
Na mtazamaji wa TV, Dennis Nkane Crispin Ngushi. Nkane na Inakuwaje? Dennis, mambo vipi? No, Dennis.
Maxi, Maxi, Maxi.
Dennis, Kidogo, Max,
How are you, Maxi? Max,
Kale wewe matatizo.
Max, kidogo tu.
Ah, nasema
Sikia. Vipi kuelekea katika mchezo wenu, mmejipangaje nyinyi kama wachezaji?
Wapi? Kule nini?
Mbeya, Mbeya.
Ah, tunaenda kucheza tu, tunafanya kazi. Mungu awasaidie.
Ndio.
Ah.
Kwa hiyo
Ambayo wanaianza hivi karibuni.
Bana, kuelekea katika mchezo dhidi ya Ihefu. Kwanza unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kabla tujazungumza na mashabiki wa Yanga?
Tunaamini utakuwa mchezo ni mgumu wa ushindani, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kupata pointi tatu.
Ndio.
Jibu ni mchezo mgumu kwa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu nao wamejiandaa na wanahitaji pointi wakiwa nyumbani, lakini sisi pia ni ugenini, lakini tunataka matokeo.
Ihefu walishawahi kuwafunga katika uwanja wa nyumbani kwao wakati mvua Beaten. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa nyinyi kama wachezaji, lakini mashabiki mnawaahidi nini kwa sababu wana kumbukumbu hizi?
Kikubwa tunachoamini sisi kama wachezaji ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na tunawaahidi tu mashabiki zetu kwamba tutaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Hali yenu kama wachezaji baada ya mechi ile ya Limereka?
Hali iko poa, kila mchezaji yuko fresh.
Pengine morali imepanda mara baada ya kufuzu hatua ya makundi.
Ya, morali imepanda kwa sababu pia ukiangalia hata hivyo tunahitaji pointi tatu hizo.
Neno kwa mashabiki kule Mbeya bana.
Kikubwa tunahitaji support yao, jitokeze kwa wingi.
Diara Mdaka Mishale huyo hapa akiwa anaelekea kule Mbeya. Diara, mambo vipi?
How are you? Anything for fans about the game?
Kama unavyoona anashindwa kuzungumza.
Anything, Diara?
Diara. Na kama unavyoona na yeye njiani kuelekea Mbarali Mbeya.
Anko, hapo hapo kidogo anko. Hapo hapo kidogo.
Mpaka sema msemaji.
Anko.
Waje kwa wingi kutusupport. Yao na nafasi
Pengine kama mchezaji ambaye ukiwa ugenini, vipi ambavyo mmejiandaa nalo kuja
Tunaenda kupambana na kuizuia hiyo iliyotokea. Haitojirudia tena.
Tunawaahidi wananchi haitajirudia tena.
Waje kwa wingi kutusupport.
Lakini hayupo peke yake, yuko na mchezaji mwenzake Pacome Zouzoua. Ukitaka kuita hivyo utakuwa umekosea.
Amefanikisha kuifanikisha Yanga
Jiunge na Young Africans kutoka ASEC amekuwa akifanya vizuri sana na wote wanacheza kimoja. Aziz tunafahamu huo ni msimu wake wa pili, lakini tofauti kidogo kwa Pacome. Pacome ni msimu wake wa kwanza na chini anajulikana na kwa sababu anafahamu Yanga. Na hapo akiwa anamaliza taratibu zake za mwisho mwisho.
Hapa kwa miguu safari kuelekea Malawi kama ambavyo nimekuambia. Kumbuka ligi kuu ligi kuu kumaliza hapo basi safari itaelekea Mwanza kwa ajili ya kuumana vilivyo dhidi ya Geita Gold katika dimba la Nishati hapa Mwanza. Lakini pia kuna yao yao beki namba 2, beki ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na aina yake ya ukabaji, namna ambavyo anashambulia kwa kasi, ni Yao Yao Kwasa. Ni Yao Yao Kwasa, lakini hapo unamuona Stefano
Watacheza mchezo wao dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa
Msaidizi wa Young Africans kama unavyomuona yuko hapa, naye akiwa miongoni mwa wale ambao wataianza safari hapa kuelekea kule Mbeya. Meneja huyu hapa Walter Hans, team manager wa timu ya Young Africans
hapo sawa.
Mbeya kwa ajili ya mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tupate mawili matatu hapa.
Clement Mzize pamoja na Crispin Ngushi ni nyota hawa Young Africans ambao wanajiandaa kuanza safari hapa kuelekea kule
Na salamu za ushindi.
Mbeya kwenye mchezo huo wa ligi kuu.
Huyu ni Crispin Ngushi, mchezaji wa Morocco, naye yuko hapa katika uwanja wa Taifa wa Julius Nyerere kujiandaa na safari ya kwenda kule mkoani Mbeya.
Tayari kwa mchezo wao dhidi ya
Mapema sana kwenda kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Bage, naye akiwa tayari kwa safari ya kuelekea pale Mbeya ambapo anaenda kwa mchezo wao dhidi ya Ihefu.
Mshuhudia Nixon Kibabage.
Left ni kweli Nickson Kibabage tayari kwa safari ya kuelekea pale Mbeya.
Salome. Vipi kaka? Kama kawaida.
Pamoja kuianza safari kuelekea Mbeya. Mechi ni dhidi ya Ihefu siku ya tarehe.
Bora Fuateni.